Tunaweza kusema katika magonjwa marehemu amekufa kifo cha ghafla.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Miomolonge, tukae sasa kimya, tunataka kusoma hotuba ya marehemu. Leo tuko tariki 23 za mwezi wa 11 mwaka 2024. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la John Bernard wa jamaa la Bashebanda Bashetoe. Alizaliwa Kongo pa kijiji cha Kasonge. Alizaliwa mnamo tariki 10 za mwezi wa 4 mwaka 1995. Baba yake anaitwa kwa jina la Bernard Panda. Mama yake anaitwa kwa jina la Asende Mlasi wa jamaa la Babongwe Bashekombe. Kuoa. Marehemu alioa mke mmoja, alizaa watoto wawili, wote wa kiume. Mmoja alikufa pamoja na mamaye na mwingine yupo mzima bado anaishi. Mke wa marehemu alikuwa anaitwa kwa jina la Mwavita Mmombwa wa jamaa la Bashimuma. Kazi aliyoifanya marehemu hapa chini ya jua, alikuwa mjenzi. Alikuwa mtu anayejenga nyumba. Tunaweza kusema katika magonjwa marehemu amekufa kifo cha ghafla. Hakuna magonjwa yoyote iliyompata, alikufa tu kifo cha ghafla. Siku za kuishi za marehemu tangu mwaka ule alipozaliwa na mpaka leo tunaposema hapa, marehemu aliishi miaka 29 chini ya jua. Kilio kama gisi ilivyosemwa, kilio hakitakuwepo hapa. Kuanza sasa tunabaki tu kuzika mtu na tunaenda kwa kaka yake, ndiko ambako tutakapolilia kilio chetu. Hapa ni kwa mtoto wa kike, hatuwezi tukalilia hapa, haiwezekani hata kidogo. Tunabeba kilio kuzone DC TCC, ploti yake ya 4 na ploti yake ya 9, ndipo tutaenda kulilia kilio. Hivi vya huku kwenu mimi sivijui, kama mtafafanua kwa wengine watu watawaambia vizuri. Ndio hivyo. Hiyo ndiyo hotuba fupi ya marehemu aliyetuacha. Benu miwechi miomo.
Benu miwechi miomo. Sawa, nafikiri sote tumesikia, na ikiwa kutakuwa wa kuuliza huko, inafaa kuongea kenye umesikia, kwa sababu watu wote wakujaji kwenye matatizo. Kuna wengine wako manyumbani hivi watauliza, na kile kenye kinaongelewa hapa ndio natakiwa kuambia mwenyewe kuwepo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.